Mungu wetu ni mwema, ya kwamba siku zote, na hivyo ndivyo Mungu wetu alivyo. Amen. Nataka tu kuzungumza asubuhi ya leo kwa takriban saa moja hiyo, na tuwe na kipindi cha kuulizana maswali. Nataka kuzungumza kuhusu kwa Kiingereza. Nafikiri hakuna mtu ambaye nitakuwa nimetenga nikizungumza Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Are we all good in English? Is it okay? All of us are okay? Amen. Naona Sharon alipelekwa shule, mama amejitahidi. I know she's good. Praise the name of the Lord. Amen. And all the rest, I can see God has been gracious. So allow me to share in English the 7 life lessons that we can learn from the Hebrew nation. Praise the name of the Lord. Now, as I speak about these 7 life lessons, I want to challenge us that we should make an effort, because when we speak on a subject matter like this, it is not easy to cram all of it. And it is not enough to cram. I think it is also good to put notes together so that hereafter you can be able to go back to your notes and be able to read for yourself those portions of scriptures, and also be able to relate directly with those portions of scriptures that we will be able to mention and that or quote, so that at least you are able to walk with us in a proper sense. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So mainly we'll be speaking from several books, but we will dwell a lot from the book of Exodus. Exodus, because that is where God prepares a nation, and he now wants to take them out of the land in which he had incubated them. Remember, we have said before that God has been looking for a people. Initially, God was looking for a person. Praise the name of the Lord. But eventually, God began to look for a people who can be able to stand out and who can be able to represent him. To represent him in this chaotic world. To represent him as God's people so that he can be able to have a possession or a people with whom he can identify with and that he can be able to walk with. And so they were supposed to be a people that were separate unto himself. Hallelujah. And I want to challenge you to, as we walk through this portion of scripture, that you can also be able to relate as we see. So initially we said God began with Adam. Adam failed. That is why we are in the condition that we are in, because of the sin of Adam. But then after Adam, God still found somebody else in the name or in the person of Abel. Abel was a God seeker. He became a God seeker, and he did the things that were pleasing to God. And God was able to embrace the sacrifices and the efforts that Abel made towards a relationship with him. And of course, again, we know what happened to Abel, because Cain came around and just got rid of Abel. And so Abel was no more. And God was still looking for somebody until along the way came a guy called Enoch. And Enoch walked with God, and Enoch was no more because God took him away because of the corruption that was in the world. But you remember also that Enoch was a family man. So it is not true that if you're a family man, you cannot be able to walk with God. You can be able to walk very well with God in spite of being a family man. Praise the name of Jesus. Hallelujah. And therefore, after Enoch, God again was seeking for somebody. And there came a man in the book of Genesis, chapter 5, 6 there, a man called, Bwana asifiwe. I thought we have walked this journey again with you. A man called Noah. Hallelujah. And the Bible says that Noah found grace or favor in the eyes of the Lord. And Noah again walked with God, but then after the ark, we know what happened. So Noah again comes to a place of failure. And of course, we know the reason for that, that the chaos come again into the world because of the drunkenness and of course because of the misbehavior of one of the sons. So still, God has actually not found someone who can be able to really ably stand out for him. And so God again is in the business of seeking. And in the business of seeking, God finds a man called Abram. Praise the name of the Lord. And he calls him out from among his people, the Chaldeans, and he says, go to a place that I will show you. And there I will make you a great nation. And Abraham is our father of faith. That is why our faith does not begin in the law. Our faith begins out of the law. Praise the name of the Lord. I will explain that some other time. But now, Abraham walks with God. And of course, we know that there was a mess somewhere in the life of Abraham, because there's a guy that came out of Abraham. His name was Ishmael, by Hagar, from the advice of the wife. Praise the name of Jesus. Sometimes when you wait on God, it looks like God is taking forever. And so sometimes we fall back and we get into our own schemes. And in this case, this was the scheme that actually they fell into, in that they actually found themselves again falling away from the purpose of God. And of course, we know the rest of the story. And Ishmael has since been a problem. Even today, Ishmael is the source of all the chaos that you can see when we talk about terrorism. Praise the name of the Lord. And of course, they also came up with their own religion, other than the religion of their father Abraham. And so eventually Isaac came along. And through Isaac was two sons, Jacob and Esau. And God again chooses Jacob, and Esau becomes another nation called Edom. But God chooses Jacob, and Jacob and his family become the nation that we know as Israel. And then, of course, you know the story of Joseph, and Joseph ends up in Egypt, and by ending up in Egypt, he becomes a senior person in the government of the Egyptians, and the whole family comes and joins him in Egypt, and they are given a place called Goshen, and in Goshen, they grow into a nation. And when they grow into a nation, other pharaohs came who did not know Joseph, and so they begin to use these people as slaves. Of course, we know that actually it was more intense just before they came out of the land of Egypt, because God was preparing them also for the journey ahead. Bwana Yesu asifiwe. I wonder how many of us can do a journey today if we just decide, let's walk from here to Nakuru. I wonder how many of us will make it. Many of us will have a lot of blisters just before we get to Kimende here. And of course, a lot of us will be bailing out. Bwana Yesu asifiwe. So God made sure that actually he prepared them well. And of course, there was hard labor. And you know that they were required to now make bricks with straws in them. And you know when you put straws, of course, there are injuries. As you what? As you, inaitwaje kufanya matope hiyo? Wazungu, kwa wapi? Mwalimu? Ile kukanyaga ile matope. Kukanda hiyo, what is it called? Anyway, you know what I'm talking about. So as they were kandering the matope, there was straw in there. And of course, straw sisi ni nyasi.
Kwa hivyo kuna kudungwa and things like those. And of course there are injuries, but actually all these injuries are meant to harden these people so that as they get into the desert, they are able to withstand the conditions in the desert. And of course, they did. Praise the name of the Lord. So we will be looking at this, and we will be stopping in several places as we walk with Israel through the wilderness. Hallelujah. And Exodus is actually a very interesting book because it's actually a very graphic book. It has a lot of pictorial stories that actually it draws for us so that we can be able to digest and see what is actually happening with these people or with this Jewish nation. So my aim is actually to uncover the central lesson at each of the stops so that at least we can be able to get to understand what it was like when these people were going through this wilderness. Amen. And lesson number one is actually the stopover at a place called Succoth. At Succoth, and Mwalimu, since we are all good with English, you will be reading for us from chapter 12, verse 37 through verse 39. And then again, later on, you will go to chapter 13. So we'll be just within there. We are in Exodus. Amen. At Succoth is actually a lesson of living as a pilgrim. Can you read it for us, please? Living as a pilgrim. 37 to 39. Hallelujah. So they have left Egypt, and as they have left Egypt, there are several things that are happening. God prepares the Egyptians and he predisposes them to respond to any request that is made by these Hebrew people. Praise the name of the Lord. It's like you go and you ask for something and they give it to you because God had so predisposed them so that as you ask, you can be able to receive. So anybody who did not get anything as they were coming out of Egypt did not get because they did not ask. Remember, they have been in Egypt for around 430 years. Praise the name of the Lord. And so God is preparing them as a nation, and he's preparing to get them out of Egypt with wealth. Hallelujah. And so he does that for a reason. In this situation, God is expecting these people to live out of whatever it is that God has provided through the willingness of the Egyptians to support them and to stand by them in this sense. In other words, as they went out, they went out with plenty. They went out with more than enough, and they were supposed to live as pilgrims in this wilderness. Hallelujah. And in this wilderness, normally in the wilderness, it's not easy. But remember, God has actually taken them through a situation that has hardened them. Hallelujah. Hardened them so that they can be able to withstand the heat in the desert, so that they can be able to withstand the hardships in the desert. And sometimes God will take you through hardships, not to destroy you, but to prepare you and to make you strong, so that when you go through stuff, you are able to withstand them. You know, one of the biggest problems in the church today is that we are told that whenever you go through trouble, it's because God has forsaken you. That is not true. Praise the name of the Lord. That is why unasikia maombi zingine funny funny, by fire, by force. Because people are not prepared to go through stuff. But God allows you to go through hardship so that he can prepare you, so that you can be able to live as a pilgrim. There is a reason why God would allow you to go through the tough times. Hallelujah. And most of us who have actually refused to go through that session, we become soft and mushy in life, and we become corrupted very easily because we have no stamina.
We are not able to withstand. Praise the name of the Lord. So to keep ourselves from the deadly powers of this age and to stay out of bondage, we have to keep moving on towards our inheritance or towards the kingdom for which God has called us and established for us. And as we continue drawing nigh or nearer and nearer towards the purpose of God for our lives, of course, we will go through hardships. Because again, there is a second lesson, and that is at Etham. So you can put this down as we will be tackling them. Lesson number one was the lesson at Succoth. And at Succoth, they were supposed to learn to live as pilgrims. Hallelujah. Lesson number two is the lesson at Etham. They were supposed to learn to be led by the sovereign God. And maybe you want to put a scripture before that. The other one is chapter 12, verse 37 through verse 39. That is Exodus. The second lesson is Exodus chapter 13, verse 17 through verse 22. Hallelujah. Lesson number 3 is the lesson at Hahiroth. Hahiroth, just as it sounds. And that is to learn to live by faith. The lesson there is learning to live by faith. And that one you will find it in chapter 14 of the book of Exodus. Lesson number 4. Lesson number 4 is the lesson at Marah. Marah, that is learning the truth about the therapeutic transformation. And you'll find it in chapter 15 of Exodus, verse 22 through 26. Praise the Lord. And then we go to lesson number 6. Isn't number 5, huh? Lesson number 5, which is the lesson at Elim. And at Elim, we learn to receive abundance or of grace. Abundance of grace. That is chapter 15 from verse 27. You'll find that. Lesson number 6. Lesson number 6 is the lesson at Clay Desert. Lesson at Clay Desert. This is learning to live through God and His Word. Learning to live through God and His Word. And that one you'll find it in chapter 16 of Exodus. And then the last one will be the lesson at Rephidim, which will be learning to live through God, learning to wage spiritual warfare. Chapter 17, you will find that story. Praise the name of the Lord. So I said to keep us free from the deadly powers of this age and out of bondage, and to keep us moving continuously towards the mark or towards the goal that is set for us, we need to know the truth about the pilgrimage. We need to know the truth about guiding or the guidance of God. We need to know the truth about faith. We need to know the truth about healing, grace, replacement, and warfare. And if we don't learn those things, we will be at a loss, because we will always be seeking to find things that would gratify our flesh, yet we will never be content. Praise the name of the Lord. So I just want us to build something fast before we move on, because this is important. Number one, we need to agree that bad things also happen to good people as well. Praise the name of Jesus. So you can be good, but bad things sometimes happen to good people. And when bad things happen, it does not mean that God has forsaken you. Hallelujah. When bad things happen, It only means that actually you need to learn to wade through that muck or mire or wade through that storm so that as you come out on the other side, you can have the stamina to face another thing. It was Caleb who said to the Lord, "Give me this mountain also that I may conquer it." He had conquered several other mountains before, but he had not been content as yet. He still knew there is still more to conquer. And sometimes for us, we get to a place where we give up quickly and we don't want to continue conquering because we feel like we have come to a place where we are contented. May God help us to know that we still need to go on conquering. Praise the name of the Lord. And so these lessons will actually teach us to build stamina and to be able to build courage and to be able to know how to wage warfare wakati ambapo tunapoendelea katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kuelewa mambo haya itakuwa vigumu kuweza kupenya katika majangwa yatakayotokea katika maisha, kwa sababu katika maisha ya kila mmoja wetu patatokea jangwa, litakuwepo. Na kama halitatokea jangwa, litatokea janga. Praise the name of the Lord. Na lisipotokea janga, basi yatatokea mambo magumu na inabidi wewe uweze kuyakabili na kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapoangalia mambo yanayoendelea leo katika makanisa, utakuta ya kwamba watu wamekondishoniwa ama watu wamefundishwa ya kwamba unapopitia magumu ni Mungu yuko kinyume chako, ama pengine umeachiliwa mapepo, ama pengine umelaaniwa, ama pengine mambo kama hayo. Na ndio maana unaona watu wanakwenda eti wanakombolewa kila wakati. I want to tell you, problems will always be there and you will always need to tackle them. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudanganye ati sasa kwa sababu umeokoka wewe maisha yako yatakuwa tu nywe, hakuna ugumu, hakuna milima, hakuna mabonde. Nataka nikwambie leo, mabonde yatakuwepo, milima itakuwepo, wakati mwingine utapigwa vita, wakati mwingine itabidi ujikakamue na ili uweze kupita katika mapito ambayo pengine unapitishiwa kwa wakati huo, lakini haya mambo yatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kwako kufikiri ya kwamba kupitia mambo haya ni kama Mungu amekuacha ama amekutelekeza, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Hebu fikiri wewe, Mungu anaandaa kutoa wana wa Israeli katika taifa la Misri. Wakati Mungu anapojiandaa kuwatoa, Farao anakasirika zaidi, anawawekea kazi vipimo maradufu, na zaidi ya hiyo wanalazimishwa hata kuweka manyasi ndani ili wanapokanda hayo matope yakaweze kuwadunga dunga na kuwaumiza. Japo kuwa pia ilikuwa inafanya ile kitu inakuwa ngumu vizuri, lakini pia ilikuwa na madhara kwa sababu watu ndio walikuwa mashine za kukanda huo udongo. Na mimi nataka ufikirie ya kwamba Mungu amesema anamtoa Israeli katika taifa la Misri, na Israeli wakati huo ndipo anapopitishwa katika nyakati ngumu zaidi katika maisha yake. Haleluya. Na wakati mwingine unakosa kuelewa unapopitia mapito, kwa sababu mapito mara nyingi tumefundishwa ya kwamba ukipitia mazito umelaaniwa, ama ni mambo ya kizazi. Ndio maana unaulizwa story sijui za babu yenu, sijui za kina nani. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja nikwambie leo ya kwamba nyanya yako hana shughuli na maisha yako leo kama uko katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alilala wacha alale, na akikutokea katika ndoto mtimue, mfukuze, mwambie nenda kalale. Haleluya. Kwa sababu tatizo inakuwa ya kwamba when you entertain those dreams zitaendelea kukuja. Na unajua the devil is very clever.
Utaota leo, utaota kesho. Najua kama kuna watu wanajua kuota ni Waganda. Mimi nimelazimishwa kutafsiri ndoto Uganda. Waganda wanajua kuota. Nalote echiloto echilala kati musumba. Nikaota ndoto nyingine. All the time they are telling me nalote echiloto echilala. Sasa what are you loitering all the time? The Bible says the old man will dream dreams. Sasa hawa ni vijana, mnaota nini nyinyi? Wachana na hii kitu bwana. Niliacha tu makusudi. Hii itaniumiza. Unaona nina sweat already. Like, sawa, wachana naye basi. Wacha tu. Pengine unataka kuniona vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. So you keep on dreaming and you're just a young man. You're just a young lady. Maandiko mimi inaniambia wazee, na hata mimi sijafika hapo pa kuotaota saa yote. Akina Megivi. Bwana Yesu asifiwe. Na akina Macharia na the Wandoros of this world. Wacha hao wafanye nini? Waote. Mimi bado niko katika maono. Bwana Yesu asifiwe. So it is interesting because Mungu anakupitisha katika hali kwa kusudi. And sometimes God will want to know umesimama namna gani. Kwa hivyo atakuruhusu upitie katika mapito, kwa sababu there is no other way to know except kupitishiwa katika mapito. And I can prove it to you in several scriptures. Moja, in Genesis chapter 22, Mungu alimjaribu Abrahamu. Abrahamu alikuwa rafiki wake Mungu. Mungu ashampa mwana na ashafukusha Ishmaeli. Amebaki na nani? Na Isaka peke yake. Alafu Mungu anamtokea, anamwambia nataka unitolee huyo mwana uliyesalia naye kama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walikuwa Jumapili ile nyingine, tulikuwa na dhabihu hapa ambayo ilikuwa itolewe. Bwana Yesu asifiwe. Now, Mungu ndiye anayemwambia Ibrahimu, nataka ukanitolee dhabihu. By the way, alikokuwa akienda ni safari ya siku ngapi? Siku tatu. He had all the time to change his mind. He had all the time to think about that. He had all the time. Na akaenda mpaka Moria. Alipofika pale akaandaa kila kitu na akawa tayari kufanya nini? Mungu alishikia kisu juu akamwambia, sasa najua unanipenda. Wewe ukijaribiwa, Mungu anaweza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Umejaribiwa tu kwa kafungu, umelemewa. Anyway, nisiseme zaidi. Bwana Yesu asifiwe. What about your life? Swala lingine liko katika kitabu cha Danieli. Ukiingia katika kitabu cha Danieli, kuna wakati ambapo Danieli amepitia mapito. Wakiwa na wale vijana Shadrach, Meshach na Abednego pia. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua ya kwamba kuna sheria inayotungwa, na sheria inayotungwa ilikuwa inatungwa na wazee fulani ambao walikuwa kinyume chao. Na kwa hivyo wakabuni mbinu ya kuweza kuwaondoa hawa vijana. Na mbinu ya kuwaondoa hawa vijana ni kubuni mbinu ambayo mbinu ile ikibuniwa ni ya kwamba sheria inapopitishwa mfalme hawezi kukiuka, lazima atimize kulingana na sheria. Na kwa hivyo walijua, na wakajua ya kwamba mfalme hapa hata kama anawapenda hapa hataruka, hapa tumemshika mateka. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wakipanga njama, Mungu alikuwa anatizama. Haleluya. Walipokuwa wakiandika yale maandiko, Mungu alikuwa anatizama, hakufanya chochote. Walipokuwa wakipeleka ili wapitishe, Mungu alikuwa anatizama na alikuwa anajua mipango waliokuwa nayo kinyume cha hawa vijana. God knew. Lakini Mungu hakuingilia kati, akawaacha. Wakapitisha sheria, Mungu alikuwa anajua. Wakapanga ibada, Mungu alikuwa anajua. Ibada ikafanyika na pakawa na makachero ambao walikuwa wanapeleleza kama wale vijana watatu watainama. Mungu alikuwa anajua. Hawakuinama. Mungu alijua hawatoinama, kwa sababu alijua ya kwamba hawa ni vijana waliomtafuta, waliotamani kuwa pamoja na yeye. Walipokuwa wakipangiwa njama ya kwenda kukamatwa, Mungu alijua.
Wala Mungu hakuingilia kati, hakupofusha mtu wala hakuzuia mtu kwenda kumkamata. Walipoingia pale wakawapata, Mungu alijua. Walipowashika na kuwapeleka kwenye kikao, Mungu aliona na alijua. Lakini baadaye walipofungwa pia Mungu alikuwa anatizama. Na walipotupwa katika moto pia Mungu alikuwa anatizama na alikuwa anaona na alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amewangoja wafanye nini? Watupwe humo ndani. Lakini walipotupwa ndani ya moto, akatokea Mungu pamoja na wao pale. Emanueli, God with us. Akasimama na wao ndani ya moto. Moto ukala zile kamba, lakini wao wenyewe hawakuguzwa na moto wala hawakunuka moshi. Hata unywele mmoja haukunuka moshi wala kuteketea. That is the kind of a God we serve. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasubiri mpaka utiwe ndani ya moto ambao unafikiri tulipita huko? Haleluya. Si mumeona corona vile imefanya juzi? Nyinyi mnajua njama za hawa watu. Global warming is a lie. It's actually just another gimmick ya kuweza kuwateka. Je, ni wangapi wameona mazishi ya Pope? Wangapi mliangalia? Mkaona hawa watu vile walikuwa wamevalia mavitu hizi za black black. Mliona? Ni wangapi mliona hiyo? Mimi nasema ile si ibada ya kishetani ile. Si ibada ya kishetani hiyo. Yaani nyinyi mnataka kuniambia kwamba hamjui? Angalia hata ule mkongojo wa nanio wa papa. Huo mkongojo wake wewe uniambie. Acha nisiseme zaidi. Usije ukasema ati oh sijui nini. Lakini you will be surprised very soon. One of these days. Very soon you will be more surprised utakapoona mambo yatakapokuwa yakitokea. Kwa hivyo kitabu cha Kutoka ni mfano, is a prototype of the basic Bible theology ya jinsi ambavyo wewe na mimi tunaondolewa katika ulimwengu wa mateka na kupelekwa katika uhuru, lakini kuna kipito hapa katikati, na kila mmoja wetu tuko hapa katikati hapa. Hatujafika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa we are still enjoying the provisions of God, we are still enjoying the goodness of the Lord, but we are not yet in the maandiko yanasema ya kwamba nitakapokuwepo nanyi muwe. Hatujafika pale. We are yet to get there. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo our interest in this series is actually so that you can be able to see how God works with these people and the 7 stops that God takes them through between Exodus 13 to 17, ili na wewe uweze kuanza kujipanga. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tu tusomewe na mwalimu kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 aya ya 11. Haleluya. Alafu msomaji mwingine tafadhali, tuangalilie kitabu cha Warumi 8:18, kitabu cha Wakorintho Wahibrania 6:5. Mwalimu tusomee. Ati haya mambo yafanyika kwa nini? Kwa mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tungesomewa Biblia ya Kiswahili, sije nikampoteza mtu hata mmoja leo. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana kitabu cha Warumi 8:18? Who has it? Wasomaji, kwani mmeenda wapi leo? Mmepotea? Katerina? Oh. Uko wapi? Soma Wakorintho kwanza 10:11.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yalifanyika kwao ili sisi tujue kwamba ule ni mfano, na sisi pia tuko katika mapito ya namna hiyo, ila kwa tofauti kwamba leo sisi tunayapitia sio tu kiroho, lakini pia wapendwa, niwaambie kwamba hivi karibuni imani hii itakuwa inapiganiwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani hii hivi karibuni itakuwa inapiganiwa, kutakuwa na ugumu. Haleluya. Na wewe nataka ufikirie kama corona iliwaondoa watu wengi katika imani. Corona, just corona imeondoa watu wengi katika imani ambayo Chief General Commander alikuwa anasema anaweza kuikula na mdomo. Wale walimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ikaondoa watu wengi kwa imani ya kwamba kipindi hicho ambacho watu walikuwa na sababu ya kutokuja kanisani, wengine mpaka leo hawajawahi kurudi. I want you to think about it. Mpaka leo wengine hawajawahi kurudi. Ni kama walikuwa wanatafuta tu kigezo, pap, alipokipata kwisha maneno. Hebu tusomee kitabu cha Warumi 8:18. Waroma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu biblical typology ama mifano ya Biblia, the wilderness is compared to the present age. Bwana asifiwe. So the present age is like the wilderness. Ndio maana kuna kila aina ya vivutio, kuna kila aina ya vitu ambavyo vyote vimelenga kukurudisha ulikotoka. Utakuta kwamba katika hawa Waisraeli kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa common sana miongoni mwao, na kile kitu kilikuwa common sana miongoni mwao, kila wakati wakilalamikia Musa walikuwa wanamwambia afadhali ungeturudisha wapi? Kule kulikuwa na malenge, kule kulikuwa na vitunguu saumu na vitu vingine. Yaani walikuwa wanatamani tu vitu vya kula huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Waganda wanapendaka kusema they are eating life, kula maisha. Wakenya nao wanasema Mombasa kuingia. Kuingia na kutoka. Haya, ndio kula maisha hiyo. Na mimi sijapenda Mombasa sana, nimeenda Mombasa, but Mombasa is one of the places I don't like. Sijui kama kwa sababu mimi ni sweta. Ndio, ukiwa sweta hupendi mahali ambapo panakufanya usweta. Bwana Yesu asifiwe. Now I want you to think about it this way, ya kwamba na sisi pia katika safari yetu ya imani, there are things that sometimes we recall, na tunasema kama ni wakati ule. But me, I don't miss the world. I don't. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata najaribu kufikiria kile kilikuwa ni vile tu sikumjua Yesu, kwa sababu sikuwa nimeambiwa, sikuwa nimepata mhubiri. Maandiko yanauliza watajuaje bila mhubiri? Sikuwa nimepata mhubiri, lakini nilipopata mhubiri, nilipojua mimi ndio huyu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. I really have no reason ambayo inaweza kunirudisha huko. Wacha ile nyimbo zinaimbwa siku hizi na watu ati sijaona sababu ya kunirudisha wapi? Kwa hivyo ukipata sababu utafanya nini? Utarudi, eh? Mimi sitafuti sababu na wala sioni sababu na sitaki kuona sababu yoyote, kwa sababu nina sababu ya kumwishia Yesu. Hebu tusome Waibrania 6:5. Hebu anzia hapo awali kidogo. Waibrania 6:5. Anzia hapo awali kidogo.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now see, we have tasted and seen and known that the Lord is good. Unajua hata mimi naangaliaga sometimes, unajua kitu kimoja tu ambacho kitafanya watu wengi tukose uzima, sio hata shetani, sio hata hivi vitu tunaona. Vitu vingi vitakavyofanya wengi wetu tukose uzima ni Bwana Yesu apewe sifa. Zama zetu zile tulipokuwa vijana, nilipookoka, kulikuwa na nyimbo ambazo siku hizi haziimbwi sana. Tulikuwa tunaimba, ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo hata ukienda kuongea ulikuwa unakumbuka ule wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ulikuwa unajizuia kwa sababu kila wakati unahubiriwa ule wimbo unacheza ndani ya mawazo yako. The song would replay. Lakini leo watu wengine hata wametunga nyimbo zingine ambazo wanafikiria shetani ni rika yao. Ati nitaflash shetani kama pupu. Imagine. Wewe unaweza kuflash shetani kwa choo. The devil has been around for many years. Imagine huyu anachukua hata Bwana na Mwokozi wako, anampeleka at the pinnacle of the temple, anamwambia nitakupa hivi vitu vyote iwapo utaniinamia. Alafu wewe unafikiri utamflash. Cha kujidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema resist the devil and he shall flee from you. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasoma mahali unaambiwa uende ukamflash. Yes, your toilet paper. Kwa hivyo all of us need to learn ya kwamba katika safari hii kuna vitengo fulani katika maisha ambapo tutafikia, na katika hizi safari ama katika hii safari na haya matengo saba tuliyoyasema, at one point in your life you will come to a place and to another place and to another place, ili uweze kufundishwa the vital lessons that you need to learn in this life. And that is why we are tested, so that we can be proved. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama hautaki kujaribiwa wewe, haleluya, wewe ondoka katika nini? Kama hutaki joto, ondoka jikoni. Amen. Na kwa hivyo wametoka Misri, na walipotoka Misri kulikuwa na mawazo, the mentality, the slave mentality ilikuwa ingali ndani yao, haikuwa imeondoka. Alafu they also had a broken spirit, na utaipata hiyo katika kitabu cha Exodus chapter 6 and verse 9. Lakini Mungu alikuwa anataka kuwabadilisha so that he can make them a kingdom of priests. Bwana Yesu asifiwe. Is that what the book of Peter says? Ya kwamba we are a kingdom of priests. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa Bible study jamani wapendwa. Unajua mahali panafika sasa ni mimi hata nafikiria kukwamia pale kidogo hapo, so that at least we can have time to converse, kwa sababu there is no need to really have a lot to say about the Bible study, and yet unakuta kwamba we at the end of the day tunatoka hapa tunaulizwa what happened in the Bible study, and we really have nothing to show or nothing to share. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, we need to learn. Nataka tuangalie sisi kama royal priesthood, as royal priesthood, kwa sababu pale kitabu cha Exodus chapter 6 and verse 9 na 19 verse 6 inasema ya kwamba kusudi la Mungu Ilikuwa ya kwamba aweze kuwaleta mahala kutoka katika wanderings. Bwana Yesu asifiwe, na awafikishe mahala watakapotua, mahala watakapopumzika. Na sisi tunapumzika katika Bwana. Praise the name of the Lord. Na kwa hiyo when we talk about a kingdom of priests, we are also talking about a priesthood ambayo sio ya kawaida. It is actually a royal priesthood. Na utaipata katika kitabu cha Petero. Petero ziko ngapi? Kuna wa kwanza na wa pili. Petero wa kwanza 2. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. A royal priesthood. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba, let me just read the scripture with you. Praise the name of the Lord. Kama umeipata unaweza kutusomea. Umeipata? Amen. Bwana Yesu asifiwe. A royal priesthood, that is who and you and me, that is who we are. Hebu angalia katika kitabu cha Kutoka 4:23, maandiko inasema Mungu anazungumza na Farao, anamwambia let my people go that they may serve me, ama they may worship me. Praise the name of the Lord. Na ukiangalia katika sura ya 8 aya ya kwanza, 2 na 3 utakuta kwamba Mungu anasema kitu pale, na it's something that we've been through before. Ningeomba tu tafadhali kama uko pale mwalimu tusomee hiyo Exodus chapter 8 kutoka verse 1 pale uone sababu ya kupitia katika jangwa. God is giving us the reason for going through the wilderness. Sorry, Deuteronomy. Sorry. Deuteronomy chapter 8, verse 1 to 3. Deuteronomy chapter 8. Subiri kidogo. Nao utaikumbuka, hebu rudia pale. Ili ya kufanya nini? Kutweza ni kufanya nini? Ni akunyenyekeshe. Aha. Kwa hivyo kuna mambo tumeambiwa pale yanayofanyika jangwani. Moja, tunatwezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu pili, tunajaribiwa. Tunajaribiwa katika nini? Tunajaribiwa tuonekane kama tutashika njia zake au la. Kwa sababu wakati unapopitia magumu, wakati huo ndio wakati rahisi zaidi, na ndio maana wakati wa corona watu walirudi nyuma haraka haraka tu. Corona ilikuja na ikachallenge watu, wakajaribiwa, na wale waliokuwa walegevu wakaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine unapopitia hali za kawaida tu za maisha, wakati mwingine unashangaa kwa sababu a lot of us backslide kwa sababu ya just simple things. Just simple things.
Sasa maandiko yanasema ya kwamba remember how the Lord your God led you these 40 years to humble you, to test you in order to see what is in your heart. Unapojaribiwa, kilicho katika moyo wako kinadhihirika. Kinadhihirika kitu cha namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Na inasema whether you would keep his commandments or not. Na alitujaribu namna gani? Hebu soma hiyo aya nyingine. See how we were tested or they were tested. Akakuacha ufanye nini? Kwa kila neno. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kila wakati ninaposoma hilo andiko mimi huwa najikumbuka. Namwambia Mungu nisaidie sana hapa. Kwa sababu mimi kama kuna vitu viwili sipendi, moja ni njaa. I don't like hunger. Sipendi. Mke wangu anajua hiyo. Kitu kingine sipendi ni njaa ya mfuko. Hizo njaa mbili. Unajua ukiwa broke wengine wetu hata huwa tunaparara. Unaparara tu, umejipaka Vaseline lakini unaparara tu kwa sababu mfuko uko hauna kitu. Unapaka Vaseline lakini Vaseline haitoi chochote. Ungali umeparara tu. Mwalimu anaelewa hii maneno. Yesu apewe sifa. Umepiga kaguu, kiatu kimeinama, siku inakuwa ndefu, but you still keep on because you know ya kwamba somehow nitatoka upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata unapopitia hali kama hizo ujue ya kwamba nothing is permanent. Amen. You will get out of the other side, and when you get out on the other side, you will also have time to rejoice. Ndio maana ours is not about happiness. Ours is about the joy of the Lord. Na nikawaambia kwamba there is a big difference between joy and happiness. Happiness is dependent on happenings. Our joy is not dependent on happenings. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akasema ya kwamba that your joy may be when you do what? When you love one another. This is my commandment, that you love one another, that your joy. Bwana Yesu apewe sifa. Happenings can bring you some happiness, but the same happenings can bring you sorrow. So don't peg your life on happenings. Peg your life on the Lord. Amen? Kwa hivyo, the Egyptians were actually colonial masters. They were slave owners. And the Hebrew nation were the slaves. Na ukiangalia hata simbo yenyewe ya kule Misri, ile simbo ya Farao ilikuwa ni nyoka. Si mnaonaga hata ile kofia yake inakuwaga ni cobra. Have you observed that thing? Huh? Egyptian symbols. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Iko na ndege haiwezi kuleta hiyo kitu. But you go and check. Uangalie the Pharaoh aga hiyo, utakuta ya kwamba hiyo helmet yake kutoka huku inakuwaga ni nyoka fulani. Na Bwana Yesu asifiwe. Katerina, unakiulizwa, naona unanyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi nataka uangalie kwa hayo mazishi, uangalie ishara zingine ziko hapo, alafu uniambie mambo. Acha nitoke hapo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Exodus chapter 1 verse 15, maandiko yanatuambia kuna kitu kilikuwa kinafanyika pale. And what was actually happening there ni ya kwamba For more than 40 years, the Egyptians were murdering the Israeli males. Hallelujah. Mpaka Musa anakuwa mtu mzima, wangali wanaua vijana wa Israeli, kwa sababu walisikia ya kwamba kuna unabii ya kwamba a deliverer will come from among them. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo iliposemekana ya kwamba anazaliwa, wakaamua kufanya nini? Kuwaondoa asije akawa mkombozi yuko pale. And you remember the same thing is replicated again in the New Testament, wakati ambapo wanatumana watoto wauawe wote wa kiume, na kule kule ambako Musa alipokulia ndipo Yesu anapofanya nini? Anapokwenda kufichwa. Praise the name of the Lord. But we will talk about that some other time in a bit of depth. Kwa hivyo Egypt becomes a symbol of enslavement and death. Na ukiangalia katika kitabu cha Revelation chapter 11 and verse 8, and I would kindly like you to read it for us, mwalimu. Alafu na wewe utusomee Exodus chapter 13 verse 17. Hallelujah. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu anajaribu kutufundisha hapa, ya kwamba even though he had actually decided to set his people free kutoka katika ukoloni na katika utumwa ule na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, alichukua ile njia refu kabla hawajafika katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke ya kwamba from Egypt to the promised land, had they gone straight, ingewachukua takriban siku 11 or maybe slightly thereafter. Bwana Yesu asifiwe. Unayo mchungaji, mwalimu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. So there's something that God is communicating with us here, ya kwamba japokuwa anataka kutuokoa lakini bado anatupeleka kwa njia refu. Japokuwa alitaka kuwaokoa wale kutoka Misri, aliwapeleka kwa ile njia refu because he wanted to, what was happening in Deuteronomy chapter 8. He wanted to test them. He wanted to know what was in their heart. He wanted to know whether hawa watu wanamfuata kwa sababu fulani ama ni kwa sababu wamempenda. Unakumbuka wakati fulani Yesu aliwaambia watu wengi walimfuata wakamwamini, naye hakuwaamini. Anasema maandiko yanasema kwa sababu walifuata nini? Walimfuata kwa sababu ya mkate. Na unajua watu wengi kanisani tunamfuata Yesu kwa sababu ya mkate. Ndio maana jana niliweka kabandiko fulani hapo ya kwamba we don't do ministry for the income, we do ministry for the outcome. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We do it for the outcome. When we see changed lives, when we see transformed life, that is enough joy. Hebu tusomee chapter 13 verse 17, Exodus. Amen. Praise the name of the Lord. So there was a short route. Na hii short route walijua, Mungu anajua ya kwamba watakapopita hii short route wataanzana na vita tu immediately after coming out of Egypt. So Mungu akajua acha niwapitishie njia mbali.
Kwa sababu wakikutana na vita wanaweza kuamua kurudi. Haleluya. Si mnaona vita vingine vilivyokuja juzi 2020, tunaona wengine walirudi Misri. Haleluya. Kwa hivyo, in quick summary, the central aim of Exodus was twofold. Makusudi ya kitabu cha Kutoka yalikuwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwatoa watu Misri, to get people out of Egypt. Na jambo la pili, to get Egypt out of the people. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ndiyo injili kamili, na hiyo ndiyo justification and sanctification. Kuwatoa watu Misri na kutoa Misri ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyookolewa wewe ukaondolewa ulimwenguni, na sasa Mungu ameweka jitihada za kutoa ulimwengu ndani yako. Ndio maana wengine wetu tumekuja, lakini ulimwengu wa manyengenyo, manyengenyo. Kuna mchungaji fulani alikuwa anasema masengenyo ni manyengenyo. Manyengenyo bado yanakukula, bado yanakuvamia. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa tafadhali walimu wa Sunday school utuangalie hawa watoto. Hawa watoto wameenda kuweka signature kwa magari na rangi ni gari sana. Tafadhali. Na saa hizi ninaona kuna kadhaa wako pale na wako na tumawe, ninaona wanataka kuandika. Kwa hivyo walimu wa Sunday school, tafadhali mtushughulikie upande huo. Msifanye hata wale wengine ambao wangependa kukuja waseme huko ukipeleka gari inachorwa sana. Praise the name of the Lord. So to get people out of Egypt, now that is easier. Kwa sababu getting out of Egypt, watu washapewa vitu vingi, na actually most of the time unakuta kwamba in the first phase of your Christian walk unakuta mambo yanaweza kuwa rahisi sana. Sometimes things, by the way, hebu niulize, wale mlipookoka majibu yalikuwa yanakuja haraka haraka ni wangapi kama mimi? Hata unaomba unakuta Mungu amefanya kitu. Let me see if that was you, majibu yalikuwa yanakuja haraka haraka wakati ulipookoka. Oh, we are just a handful. Mama, you told me that. Kwani umesahau? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo ako deep, anaangalia vile watu wanapita Misri kwa maji huko wakipita. Bwana Yesu asifiwe. Now see, to get out of Egypt is the easier part, but to get Egypt out of the people, that is where the work is. Kutoka Misri ni rahisi, lakini kutoa Misri ndani ya watu, hapo ndipo kazi iko. Kwa sababu na unajua hata wazungu wakasema misemo yao mingine ya ajabu ajabu ya kwamba old habits die hard. Unajua mimi nilipookoka, wapendwa, acha niwaambie, I had a problem. Mimi problem yangu haikuwa vitu vingi. Mimi nilikuwa mvutaji wa sigara. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya mahusiano fulani na wazungu fulani, nilikuwa napata sigara zangu free. So, wakati nilikuwa hooked up, wakaniachilia. Sasa nijinunulie. Na nilikuwa hooked up already. So nikaendelea tu kwa sababu nisha naso. Bwana Yesu asifiwe. So nilipookoka, kama kuna kitu kilinitatiza ni uvutaji wa sigara. Sasa nilikuwa nina siku ya nilipookoka, siku hiyo nilipotubu, wakachukua sigara zangu wakavunja vunja zote wakatupa. Na mimi sikuwaga mlevi, lakini nilikuwa nakunywa. Lakini nilikuwa napenda kukunywa nyumbani. Kwa hivyo nilikuwa na kiondo fulani nilikuwa napenda kubeba, ninaweka vitu zangu ninaenda nazo nyumbani. So wakachukua hiyo pia wakafunua, wakamwaga. Nikamwambia hiyo lakini tungerudisha pale tupate pesa zetu badala ya kumwaga. Unajua ni vizuri ku reason sometimes, but ikamwagwa. Miezi kadhaa baada ya kuokoka, Kuna bwana fulani alinifuata sana, yule mzee aliwahi kuja hapa, alinifuata follow up. Na wakati alikuwa anakuja kufanya follow up, kila wakati nilikuwa na paketi yangu ya sigara wapi, lakini anakuja na anaiona na hasemi kitu. Anakuja anaiona lakini hasemi kitu. Na wakati mwingine amenitokea ile tunasemaga ghafla. Kwa hivyo sikuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kuficha. So ziko hapo tu, mimi nimeziacha hapo, hasemi chochote. Siku moja nikatoa tu nione kama ni kuona hakuwa ameona, nikazishika namna hii. Nikaona hasemi chochote. Lakini tulipoachana akaniambia, God will help you overcome. Bwana Yesu asifiwe. One day, siku moja, sikuhubiriwa na mtu, sikuambiwa chochote na mtu kuhusu sigara, lakini siku moja asubuhi nimeamka kama kawaida, ninajaribu nikasikia nimeanza kukohoa. I have never coughed. Na tangu siku hiyo hiyo kitu ikawa ina hata kunuka tu, mtu akipita huku akivuta inaninukia vibaya sana. And that is the day I knew I have been delivered, nikaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. And from that day mpaka leo ni miaka zaidi ya 40, Mungu amenihifadhi bila kuvuta. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mungu anatuondoa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao nao anawakomboa, ambao wao nao tatizo lao ni mdomo. Tangu walipookoka hii mdomo yake haijuagi kunyamaza, na anaweza kusema chochote. Na nikawaambia kwamba siku moja tuko kwa mchungaji fulani, na jamaa akaja akatokea, na ni mchungaji huyo jamaa, akatokea akamwambia yule mchungaji, oh, pole sana, nimekusikitikia sana. Nimekusikitikia hiyo sana. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia, mtu wa Mungu, nimeona tumekutana na mke wako. Kulikuwa na mama alikuwa anaitwa Wakaroli pale Kikuyu, wale wanamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ati nimekutana na yeye kwa pale kwa Wakaroli, amekunywa, amelewa. Are you sure umekutana na yeye? Akasema ndio, hata tumesalimiana namna hii kwa mkono. Sasa mimi niko hapa kwa mchungaji nyumbani kwake, mke wake yuko huko nyuma anafua. Huyu anasema amemsalimia hata na mkono. Ninajaribu kuelewa hii kitu. Hey. Ninamwangalia, ninaangalia mchungaji mwenye kupewa habari. Mwangalia, naangalia mchungaji mwenye kupewa habari. Mchungaji akachukua tu, akamaliza. Yule alipomaliza akaitana, Wanyaliara, rehera muhunjia chai. Nikasema chai yangu angekunywa. Nakona wako dangianywire. Bwana Yesu asifiwe. Na can you imagine yule mama ambaye alidai alikuwa mlevi na yuko hapo anafua, akalete chai akamwekea na akanywa. Ukimeruka yangu haiwezi kwa mimi, kama ni mimi haingemeruka, hainge. I think it will not go through. Kwa sababu unajua ningeangalia huyu ndio nimesema hii si mlevi na nimedai nimemsalimia hata na mkono. Mimi nafikiri ningekuwa na wakati mgumu. But the man was okay. He never showed even remorse. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwangalia, nikashindwa, nilikuwa najiuliza wale watu wanahubiriaga anawaambiaga aje? Unajua najiuliza hizo maswali kwa sababu kama anaweza kuongea uongo na macho kavu na hata apewe chai na hii chai akunywe, ikunywike. I don't get it. Bwana Yesu asifiwe. It's sad. But that is where we have come to. So unakuta kwamba that one is also needing deliverance from that side. Yeye tatizo lake ni mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine matatizo yao ni tofauti. Wako kanisani lakini nakaa kama Solomon.
Rinda ikipita tu namna hii upako wote unamwagika. Mungu wetu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnatembea na mtu, umefika mahali unakuta amepindua kichwa, amepindua kichwa, amepindua kichwa. Unaangalia nini? Enda mahali unaenda. Anahitaji ukombozi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika Exodus 19 aya ya 6 inasema kwa waziwazi ya kwamba hii jangwa is actually a way or a path for every pilgrim. Bwana Yesu asifiwe. If you are a pilgrim, you will go through a wilderness. Na kama haujapitia, utapitia. Na hata kama umepitia, there is another season, it will come. But when it comes, you need to know that the one who called you is faithful and he will carry you through. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwandishi wa Zaburi anasema, even if I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Ni kwa sababu there are times that you will go through the valley and you will be surrounded by death and the stench of death. But fear no evil because God is with you. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize sehemu hiyo. Sababu moja muhimu ambayo tunapitishwa katika jangwa ni ili tujifundishe kumtegemea Mungu hata katika jangwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo jangwa litakuwepo. Na jangwa linapotokea katika maisha yako, the only thing you need to do, na sometimes jangwa linaokuwa in such a way, sijui kama imewahi kutokea, lakini sometimes jangwa inaweza kuja, unaweza kama watu kama mimi ambao tunakuwa na matatizo na hizi njaa mbili, njaa ya mfuko na njaa ya tumbo, unaweza kuwa na shida sana wakati ambapo uko broke, lakini wakati uko broke unakuta kwamba Mungu analeta neema fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hizi hata sionagi, sijuagi, ninaweza kuwa sina, lakini in a moment nimepata. Sasa sijajuaga kukaa sana, lakini wakati ninapokalishwa na Mungu pia ninajua kwamba neema yake inatosha. Bwana Yesu asifiwe. So what am I trying to say? Ni ya kwamba the lessons that we learn, the most important lesson that we learn is to live unto God or to live for God. Na ningependa tu tusome hilo andiko la mwisho ambalo ni Galatia 2:19 hadi 20, so that I might end it at there. Learning to live as a pilgrim. Galatians chapter 2. Nani anayo? So Succoth was the first stopping place. Wakati wanapopata andiko hilo, Succoth was the first stopping place, na hapo ndipo mahala ambapo ni jangwa. A place of wandering. A place of wandering, mahali ambapo wandering. Na hapa ndipo walipofika pale, unakuta kwamba katika jangwa hili wanamwangukia Aroni, wanamwambia tutengenezee, turudishe wapi? Turudishe Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumbuki tu chakula sasa, lakini wanakumbuka hata miungu ya huko. Ndio maana wakatengeneza kindama wakifanya nini? Wakiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Umeipata mwalimu? Tusomee tafadhali. Galatia 2:19 hadi 20.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ninayoishi naishi kwa ajili ya nani? Kwa hivyo nimefika mahala ambapo sasa siishi tena kwa ajili yangu, lakini sasa naishi kwa ajili ya Kristo. Ndio maana wakati ambapo umekomaa katika Kristo, hakuna jambo linalokutisha, kwa sababu you know that even this life is God given. Na akiamua kuizima anaweza tu kuizima anytime. Kwani ni wahubiri wangapi wamelala wakiwa wanazungumza hapo kwa madhabahu? Unakuta tu ameenda, angalia angalia, ameenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na niliwaambia ni kabasi kakifika kwa stage yako na ni saa yako ya kuabiri, lazima ufanye nini? Lazima utaabiri, upende usipende. Hata Kenyatta angetaka kuabiri wakati huo, lakini kaliposimama, Bwana Yesu asifiwe. So there are several things that I need you to get just quickly. Number one, at Succoth, that was the first stopping place, and that was the starting of the wilderness, the wandering. That was Succoth. Ilikuwa katika kitabu cha Exodus chapter 12 from verse 37 to 39. Issue number 2 is the dress and diet. As the people gather at Succoth, baada ya hiyo safari, walikuwa wamevalia nguo za kusafiri. They were dressed in traveling clothes. So Mungu alikuwa ameamuru a certain kind of a dress code according to Exodus chapter 22, chapter 12 verse 22. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wako, please go through that. That's why it is important for you to take notes. Exodus chapter 12 verse 22 inasema Lloyd and also walikuwa na zile backpacks ambazo wamebeba kwenye mabega yao, na kwa hivyo walikuwa wako tayari kwa safari. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo unapoangalia mambo hayo mawili utakuta ya kwamba ni mambo ambayo yana maana kubwa. Jambo la lingine, maana ya Succoth. Succoth inamaanisha, na ilikuwa ushuhuda kwa Israeli, ilikuwa mwanzo wa the starting of the pilgrimage. Succoth is a Hebrew word meaning booth or tent. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha booth or tent, hema. Booth kwa Kiswahili hiyo mimi sijui. Labda nitafundishwa na mwalimu baadaye. Ama mwalimu unaweza kutuambia saa hizi booth ni nini? Ni kibanda. Mimi booth nilikuwa najua zile za simu, wakati tulikuwa tunaweka shilingi ama unazungusha ile ingine. So ni mahala, ni hema. Na kwa hivyo kama hema ni kumaanisha nini? Succoth is actually a place ambapo biblical feast, tabernacles, were actually done, kwa sababu hema hizo pia kulikuwa na hema ambayo ilikuwa imetolewa kwa ajili ya ibada. Na kwa hivyo hapa hawangeruhusiwa kujenga mijengo permanent. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo fulani kama Mkristo hauruhusiwi kujenga mijengo permanent. Unaruhusiwa tu kujenga mijengo ambayo unaweza kubomoa na kuweza kuendelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi acha nimalizie hapo kwa leo. Praise the name of the Lord. The way I see it ni ya kwamba katika jambo hilo sioni kama kuna swali. I think as we go through the notes, maybe we might develop some questions. But I want us to really look at this in depth kwa sababu it is important for us. Praise the name of the Lord. Kwa sababu katika maisha haya utapitia mambo. You will go through stuff. Sometimes utapitia mapito ambayo hata wewe mwenyewe huyaelewi. Hallelujah. There are times, and let me just ask, there are times ya kwamba when you are going through this stretch, hata mke wako ama mume wako hakuelewi. Bwana asifiwe. Kwa sababu a learning or a lesson, a spiritual lesson is usually personal. Na kila mmoja wetu anafundishwa na Mungu in a personal Way. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo when God is teaching you as an individual, unahitaji kujua this is my lesson and therefore take it as your own. Ndio maana when you're going through some of these things, unaweza kuwa miongoni mwa watu, but whatever it is that you are going through, only you and God can understand or can know. You're just there. Nobody seems to care. Nobody seems to understand what you're going through, but God understands. And those moments of wilderness, they are painful, but they are great moments of learning. Kwa sababu when you are in those moments, wakati umetoka katika hali hiyo, unaangalia nyuma, unasema surely Mungu umenishikilia, sio nguvu zangu. Ndio maana unasikia wanasema ya kwamba hadi mahali tumefika, tumetambua yeye ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ni nguvu zangu ama uwezo wangu singefika pale. Kwa hivyo ni vizuri uelewe, wewe unapopitia kile unachokipitia, do you fall back and run back into Egypt, or are you still on the journey? Are you still on the pilgrimage? Kwa sababu kuna wengine ambapo walipopitia pale walifanya nini? Walirudi Misri. Na waliporudi Misri wamekaa huko, hawajaelewa ya kwamba walirudi nyuma. May God help you to find your footing. May God help us to find our footing as we go forward, so that we are not stuck at Succoth, but we keep going ili tuweze kufikia hatma yetu. Mungu wetu awabariki sana.